Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, design kama ni yeye ameweza kuachia neno kuhusiana na ile video ya Cheche kutoka kwake Zuchu featuring Diamond Platnumz kuweza kufutwa siku ya jana, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ile video bado haijatoka, haijarudi bwana.
Yeah. Ba, si hatari, unajua haijarudi. Ah, si jambo kumbe ni hatari sana. Kwa maanake kama mpaka sasa hivi na yule jamaa si ndo IT aliweza kusema kwamba itarudi muda sio mrefu.
Ya.
Inaonekana jamaa vigezo ulisema kwamba wanapeleka na wenyewe yule jamaa alipeleka sababu zake.
Ya, unajua lazima kuwepo na stages, au sio?
Okay.
Ya kwamba bwana unapeleka step ya kwanza ni hivi, step ya pili hivi, mambo yakija kukaa wote sawa kwamba nani kashinda nani kashindwa, basi video inarudi, au sio?
Okay.
Kwa maanake mimi tu naweza kusema kwamba kwa wale mashabiki
Yeah.
basi mtakiwa wawe wavumilivu na kama kweli yule IT wa pale ambaye anahusika na mambo hayo ya kuweka video YouTube na nini na kusimamia kila kitu kwenye digital platforms, basi nadhani atafanya kila liwezekanalo ili video iweze kurudi.
Okay. Irudi kweli
Maana yake sasa isiporudi, maana yake labda Tony alikuwa na sababu zake ambazo ni konki zaidi kuliko ambazo walizitoa wao.
kuliko ambazo walizipeleka wao.
Kwa hiyo yote na yote tuendelee tu kuvumiliana.
Okay.
Sasa Harmonize Konde Boy bwana kutoka pande za Mtwara jana ameposti picha yake tu fresh. Sasa kuna jamaa anaitwa Aucho Bill.
Okay.
Aucho Bill akaja kusema kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwa mzee wa kukopi.
Okay.
Manake huyu ameenda kucomment kwenye account ya Instagram ya Harmonize Konde Boy baada ya kuwa ameposti picha zake na nini, mambo yake tu tunajua ya kila mmoja na dunda na engo yake.
Ya Harmonize ya. Yeah. Okay, kila mtu acheza na biti lake.
Kila mmoja anacheza na beat yake. So yeye alikuwa kule kwake anajifurahisha na nini. So huyu anaitwa Aucho Bill akaja kusema kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwa mzee wa kukopi.
Okay.
Sasa Harmonize kikitu design kama hakukipenda.
Mm.
Unaona, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba yeye pia aliweza kuanguka kama ambavyo watu wengi walisema kwamba aliweza kuanguka.
Yeah. Mm.
Japokuwa yeye anasema kwamba bwana kushuka kwa kamba si kama kwa baskeli.
Alafu
Kwa alafu hakuanguka ila alishuka, ndo kikomando aga anashukaga hivi.
shuka wanashuka vile, alafu pia yeye mwenyewe ni mmoja wa watu ambao ushaga kutana na hili janga la kufutiwa nyimbo, kafutiwa na Rosa Ree, kafutiwa na Magix Enga.
La kufutiwa nyimbo. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na yeye alipo baada ya kujamaa shabiki kusema vile, akasema na mimi acha nifunguke na mimi ya kwangu moyoni.
Yeah, lakini vile vile siku ile baada ya hilo tukio sasa la kwamba ameanguka, kuna shabiki pia alienda kucomment kwa Diamond.
Okay.
Lakini Diamond alisema kwamba hiyo ni ajali kazini.
Kazini tumuombee, inatokeaga.
So tumuombee Mungu na sio kumcheka. Inatokeaga. Sasa Harmonize bwana, baada ya huyu jamaa yeye kuja kusema kwamba video ya Cheche imefutwa huko kwenye mzee wa kukopi, Harmonize akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba sasa kilichokufurahisha ni nini bro?
Mm.
Hapo ndio ujua kabisa kwamba Harmonize bwana sometime hapendi ujinga.
Kweli.
Anasema kwamba sasa kilichokufurahisha ni nini bro, mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra.
Yep.
Anasema kwamba au ulihisi ndio utanifurahisha.
Sawa sawa.
Unaona kabisa hapa manake anaonekana kabisa kwamba huyu mwamba hajafurahishwa na kitendo cha ule wimbo kufutwa.
Kwamba eti kitendo cha ule wimbo kufutwa kabisa.
Kwamba nini ambacho kimekufanya mpaka ulete hizi habari kwa shamra shamra, au ulihisi ndo utanifurahisha? Hiyo ni ajali kazini. Kukopi ni kawaida, hasa ukiwa umefanya mambo mengi mazito, ubongo unakuaga umejaa.
Okay.
Kwamba unapokuwa umefanya mambo mengi basi ubongo ni kawaida kujaa.
Unakuja vitu vingi sana.
Unaona?
Kwa unaamua kuchukua chochote hata kipande kidogo.
Kipande kidogo unaunganisha unganisha ile video ikamilike. So anasema kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itarudi, tuhurumiane ili tuweze kuiona pepo ya Mungu.
Sure.
One love.
Yeah.
Ni ujumbe mzito.
Kwa manake amesema usije ukaleta habari za hivyo za kama umefurahia kwamba kwa mfano kama Diamond siku ile Harmonize kaanguka akapewa taarifa kuna kijana wako kule ameanguka anahisi kasema mazoezi ya WCB. Alafu akamjibu kwamba mara inatokeaga.
Kwa hiyo kama angekuwa mtu mwingine sema anajifanya ni jeshi, acha anguke, lakini au angekausha.
Au asingejibu.
Lakini kwa ungwana aliweza kujibu jibu ambalo ni la kipole kabisa, inatokeaga, ni ajali kazini tu hivi mambo kama yanatokea, kilo safi. Kwa na Harmonize naye ameweza kujibu kama alivyojibu Diamond. Yaani ameonyesha ungwana kwamba inatokeaga, ni ajali kazini, kukopi sometime kupo, kwa sababu kichwani mambo yanajaa, unakuwa na vitu vingi, yani mpaka unashindwa hata mafaili, kuna nili mafaili yako kuyapanga fresh, na moto kulingana hii mimi hadi nimechoka, kwa sababu muziki ni kazi.
Yeah.
Usikaona tu mtu, unajua kuandika inaweza si kazi sana kama kuandaa video. Umeona?
Yeah.
Yaani kuandika mstari, kufanyaje nini na kuingia studio kurekodi inaweza kuwa ni issue ndogo sana kulinganisha na ugumu wa kuandaa video, uandae scene tofauti tofauti. Lazima kuna vitu vingi wasema da, acha nipite kwenye hapa si, kama Alikiba nilipenda sana kipande hiki. Unapita nacho, unaweka hiyo. Kwa maana yake hiyo ndio inakuwa ni kazi zaidi, na director inakuwa yani awe ni moto kiukweli. Na yeye kwa sababu nahisi director anasaidiana na msanii.
Yeah.
Unaona, yani wao wanakuwa bega kwa bega, tunafanya kitu, tunafanyaje hapa, tunaikaje hapa, kwa sababu mwenye wimbo anataka video yake bora zaidi. Unaona, kwa director ukizingua lawama zinakuwa kwa mwenye wimbo tena, mbona wimbo wako unakuwa hivi hivi, unaona video yenyewe mbovu, umeona.
Kwa maana yake director anataka makini.
Awe makini sana akisaidiana na msanii muhusika. Kwa hiyo hivi kutokea issue ya copy, Harmonize anasema ni kawaida sana, inatokeaga mara nyingi sana kwa wasanii kama kichwa kime full.
Unajua unaweza ukafikiria, yani unajua unafikiria sasa sana kwamba kipindi unasoma unaweza ukapiga material mpaka kichwa kikajaa.
Okay.
Yaani ukasikia kabisa hiki kiko full hiki.
Kikaanza kuuma. Hakihitaji, kinaanza kusweli, yani hakihitaji tena kuweka kitu kingine. Kwa hiyo na kawaida kabisa inatokeaga sana haya mambo hayo.
Kweli. Unaona kwa manake pale sasa inapokufikia katika hiyo hali, manake sasa inabidi tu useme bwana litakalotokea na litokee. Kuna wengine ambao ni waungwana wanafahamu kwamba bwana hii inatokeaga au sio kwenye kazi.
Kabisa. Kwenye kazi.
Kwa hiyo huyu nikimpiga hii copyright na nini sio ungwana. Leo na kesho kutwa mimi nitakopi kwenye kazi yake, atanipiga na yeye.
Kabisa.
Kwa hiyo manake unatakiwa, yaani unapofanya jambo unatakiwa uwaze pia na upande wa kesho na kesho kutwa.
Ujifikirie na wewe kwamba namfanyia hivi mwenzangu, je mimi na mimi hata kama siponifanyia wewe, je mimi siwezi kafanyia na mtu mwingine? Umeona? Kwa hiyo ni ungwana ambao Harmonize kautumia, na tunasema ni akili ya mtu mzima ambaye amekuwa, ambaye anajua kila kitu, changamoto. Sio usijiangalie wewe kama wewe kwamba mimi naweza, kwa sababu afu wewe mwenyewe upo kwenye industry, the same industry, alafu unafanya mziki na ipo siku usha kumcheka mtu mwenzako, na wewe unakuja unakamatwa umekopi, kwa sababu kama yeye tena mara mbili sasa nyimbo zake ziliondolewa YouTube. Kaondolewa na Rosa Ree, kaondolewa na Magix Enga.
Kwa unajua
Inajua yani watu ni kawaida kabisa kwa msanii, yani kwa msanii ambaye ukicheka kwa swala la kukopi mwenzio katolewa, si video yake imeondolewa YouTube kwa sababu ya kwamba ikakopi tena nini, unaonekana wewe hauna busara kwanza.
kana huna akili.
Yani wewe hujakuwa kiakili, alafu unajiona una ulimbukeni tunasema. Inakuwa sio vizuri. Itakuwa mu appreciate kwamba alikuwa anafanya kitu kizuri na kukopi ni kitu kwanza anakuwa unajua.
Kweli kabisa.
Ndio maana Harmonize aliweza kutoa ufafanuzi wa kwamba ile issue ya kuibua views YouTube. Wasema kwamba kuna wasanii walikuwa wanalalamika kwamba hao wanaiba YouTube si views wanafanyaje? Lakini Harmonize yeye mwenyewe sasa hakuna kitu kama hicho.
Hicho.
Yaani kwenye YouTube huwezi kuibua views, na akaielezea kabisa, unaona. Lakini kuna wasanii wengine walikuwa wanaamini kwamba wanaibiwaga hiyo views wanafanyaje.
Yeah.
Harmonize akaja akafunga akasema hakuna kitu kama kile. Umeona, yeye angeungana na wale upande kwamba kuna kuibiwa nini nini, wangeonekana wafu lawama kama zinatupiwa kwa Diamond kwamba anaibaga views. Hakuna kitu kama kile.
Hakuna kitu kama hicho, au sio? Bwana, ndo hivyo. Wewe unaweza kuweka comment yako hapo chini, uweze kuzungumza bwana kwamba wewe unasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho Harmonize Konde Boy kaweza kukiandika. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tukawa tunapita nazo daily. Ciao.